Atakutafuta?
Si mwenye anataka.
E, iko serious, tuseme ni yenyewe ni kama saa hiyo kesi za kukidnap zilikuwa.
Mimi siwezi.
So honestly wewe una marafiki.
Tumezoea unazimanga tu simu mwaka.
Una kidnapiwa na nani hapa?
Zi, nasema for instance, you never know shit imekuhappenia. Tuseme umeenda umepata accident kibahati mbaya na huko hosi.
Mm.
Ama hata tu umeamua uzime uangalie. Uko sure kuna mtu, mimi niko sure mwezi nipigia simu. Hiyo nayo niko sure mwezi.
Mimi siwezi. Na tangazo nataka nikusaidie pesa.
Hamwezi piga. But naweza kukupigia, naweza kukutafuta.
Sasa unamtafuta na wewe umezima simu.
Ah,
Nasema yeye akizima. Wewe na wewe kwani huyu anti Nyita. Nasema yeye akizima nitamtafuta.
utanitafuta wewe sasa.
Eh. Walai niko honest.
Call log yako inasema amekupigia lini mwisho?
By the way, kuongea tu kweli kwa nyinyi wote nani anapigianga ule mwingine simu sana? Kama si mimi nawapigianga simu.
Nani?
Honestly ongeeni ukweli.
Mimi wapigia. Mimi ndio wapigia simu hapa nyi wote wala.
Uongo. Mimi Fidel hujai nipigia simu.
Champe nakupigia simu.
Haujawahi.
Champe.
Niambia hii wiki nimekupigia simu.
Hii wiki nimekupigia.
Eh. Sijasema hujanipigia, nimekuuliza mimi na yeye nimepigia ule mwingine sana.
Nimekupigia hii wiki.
Na by the way unaona hiyo ni mbaya. Hebu imagine nikipigia mwanaume simu.
Mnapigananga mkiambiana nini? Sasa unaona?
Ana si poa lakini honestly by the way sometimes ni weird kupigia
Unapiga
Azi
mwanaume simu.
na mimi mbona unipigiangi
weird aje.
Uko tu idle.
champe venye unapigia kila mtu except mimi?
Aiwe mbona nikupigie?
Shida ya Champe anakupigia kama ameanza matusi.
Azi unajua kuna you see
Hata hataki kujua uko wapi.
Hataki kujua hata uko aje.
Sikia wewe malaya.
Mtu uko wewe ni mgonjwa hapo, mtu ameanza tu na buda utafanya
azi hakuna kitu itakupea psych.
Unaweza kufa
utafanya
Hakuna kitu
hata.
boy ya dedi.
hakuna kitu itakupea psych kama ulikuwa mgonjwa alafu umetusiwa.
Azi unaweza kufa hata.
Ah, baby,
Inakupea saiki ya nini?
Unaweza kufa hata
ona baby.
Inakupea saiki gani?
psych gani?
Ameniita umbwe, mimi si
Nilisikia
Ah,
umbwa.
aje?
Acha nipone nimuoneshe mimi si.
Kumaanisha si mbwa.
Unaweza dedi hata depression bana.
Acha nipone nimuonyeshe.
Oh.
Eh, acha nipone nimuoneshe mimi si umbwa.
By the way, unajua nilisikia Mosiria alidai hao sasa wanauzanga coffin mbele ya usi waache kuuza hizo shit hapo hivyo.
Ah, ah. Eh.
Ko?
Inapea wagonjwa depression.
Coffee.
Eh.
So wata
Coffee.
Majeneza.
Huyu amesema coffee.
Sanduku.
Hata mimi
amesema si coffin, coffin ni jeneza
Kwani coffin ni?
ni coffee ama ni coffee?
coffin.
Coffee na
Wewe kwanga tu mlafi.
No, wao nafikiria tu chakula.
na nomino.
Unajua hata mimi nimeshika chakula shanga sasa coffee.
Si like waache
Coffin, coffin.
Jina hili.
kuuza coffin mbele ya usi inapea wasee nini, inapea wagonjwa depression design yenye msaa ikiwa usi badala ya akuwe na hope ya kupona anakupea
Lakini uongo, hakuna siku utafikiria kitu kaa hiyo ukiwa hosi.
Eh,
inakupea hope ya nini?
Uko sure utafikiria kitu kaa hiyo ukiwa hosi?
mimi eh.
Eh, bro, bro.
Mi anytime
Ah, uko hosi ndani.
Oh
nikigonjeka mi
Ah,
my gonjeka yo.
mufikiria.
you see kuna kufikiria lakini si kufikiria ile kitu juu iko pale.
Unaona hata
Honestly, ulikam hosi ukiwa na kwa gari.
saizi, sahii unaona wenye wana nini, wenye wanaenda hizo chemotherapy za cancer.
Hizo ndo.
Hizo ni
Hizo ni treatment ya cancer. Like
buda.
Inaitangwa chemotherapy.
Na ulijulia hizi vitu wapi?
inaitwa chemotherapy. Unaona hao watu hawa nini?
Unakuwa na kansa bro.
Ah, kitambo najua walikuwa na kuwa admitted like mnakaa tu kwa wadi yenu hapa, umekaa na Anelka hapo, unaona Champe hapo.
Ah, sikai na mimi, usikai na mimi.
Ni sawa.
Unaniambia ugonjwa.
Sasa kuelezea nini? So kitambo walikuwa wanasetiwa pamoja kwa ward hivyo watu wa cancer hivyo wakifanyiwa treatment chill kwanza.
Lakini hamjaniambia.
So unaona ilikuja ikagunduliwa like watu wanakuwa traumatized. Juu wewe unaamka unapata ndio yule Anelka amededi pale.
Eh.
Umechill kidogo, Champe ndio huyo ameishia.
Ah, we, mimi sio hiyo example basi tumiachane.
Ah,
Wala pia ana.
Hapana.
Si tulie. Sasa stories ni yangu. So ndo maana ulikuwa una saizi chemotherapy unapewa kama umeishia.
Je, sasa tumia
We ni leo unakuja unamaliza dozi yako ya leo, kani dawa za 8 hours unapigwa 8 hours unaishia mtaa.
lakini si unajua ina matter na stage yako. Unajua kuna stage yako pia uangalie tukae hosi.
Hadi ikiwa stage ya mwisho. Sahii hakuna mambo na admission.
Mm.
Utakuwa traumatized to dead.
Sawa.
Hakuna admission ya kansa.
Na ushai kufikiria kufanya udaktari?
Unazi udaktari. Na kuaga by the way.
Ati we wacha kudanganywa na TikTok bwana.
Daktari wa nini?
Wewe unajua jamaa kila kitu
Nakuaga
Daktari
driving
Wanasomeanga tu
shamba.
TikTok.
TikTok.
Sasa udaktari TikTok. Ah, acha ikae.
sinaendeshanga fiti.
By the way, ni Kenya kulikuwa na hiyo
Ah, kuna.
Azi mama na TikTok.
kesi ama ni wapi? Kuna huyo jamaa alikuwa daktari na hakuwa na hizo manini.
Acha daktari. Kuna lawyer
Ilikuwanga lawyer.
Zi
amewino
Waleo.
hata doc kumekuwa hadi doc kumekuwa na hiyo kesi ya doc.
lawyer pia.
Mimi sijasikia.
Ah,
Zi hata doc kumekuwa na hizo kesi ya hakuwa amepita exam.
akuwa amesomea.
Zi alisomea but akienda ku doc, unaona ile kama form 4 hivyo.
Alisomea but hakupita mtihani.
Mm.
Hakuwa amepass kufanya udoc.
Mm.
But alipass huku kwingine. But honestly shida iko wapi ya hiyo?
Haina shida.
Mimi unajua mimi na prefer hizi vitu tunafanya high school, marks za high school zisidetermine kitu tunaenda kusoma campus bwana.
Unajua hata unajua hata kitu nimejaribu kuangalia ni like do you know wakati wetu high school tuseme wakati
Aki.
Nilisoma mwaka gani?
hata kaa ni juzi high university men walikuwa naenda na C plus, women walikuwa naenda na C.
Mm.
Ala.
Mademu hata saa hii mademu wanaendanga na B na men wanaenda na B plus.
Kwani mademu wanakuwa favored kidogo?
So ndio kitu nilikuwa nataka kujua ni tuseme mmeenda kufanya lawyer.
Inafanya hivyo.
So wewe ndume mwenye uko na B plus,
Kosi inaitangwa law.
Ni sawa unaenda kufanya lawyer bana, ni sawa.
hiyo tu. Si unaenda kusomea hiyo law.
Unaenda kufanya labo unataka kukua lawyer.
Unaenda kufanya lawyer bana, ni sawa.
So hiyo ndio unaenda kufanya.
Eh.
Sasa ama tuseme acha nitumie tu doc.
Mm.
Wewe huyu mwenye so wewe mwekeo grade yako ni B. Na huyu mwingine amewekewa B plus. Kuna mwanaume mwingine alikuwa na B lakini hakuenda kufanya hiyo.
Ati haja qualify.
Nakwenda kufanya hiyo.
Haja qualify na wewe ulikuwa na hiyo grade 2 alikuwa nayo na bado ulienda jueni dem. As in sisemi kuna si hata kama ni gender equality, si basi ikuwe tu the basi.
Wewe unaweza provide nini eh?
Hiyo ni GBV kwa wanaume bwana.
Zi.
Zi wewe na wewe toa ujinga hapa na hiki kichwa kubwa hapa na ufikiri toka hapa.
Ah, wewe unaweza provide nini eh? Ni wewe unaambiwa Anelka, si mimi.
Nimetoka.
Siwezi ambiwa hivyo.
Ndio maana kuniangalia mimi ndio naambiwa.
Siwezi ambiwa hivyo, Anelka.
Huyu jamaa afikiriaje?
Wewe ndio unaambiwa.
Zi mimi nasema ni kwangu it makes sense cause how comes mtu wa B plus yeye atafanya tuseme ni hiyo engineering amefanya hiyo, lakini huyu mwingine na huyu demu wa B pia amefanya hiyo engineering, but huyu ndume wa B hakutoboa kuingia university cause hakufika hiyo, so alibidi aingie deep
But aku qualify hiyo B.
So I think wasichana wananga akili.
ndio akuje hapa juu. Jamani, na hii kitu ni empty.
Si machopi. Juu mbona wanapunguziwa grade?
Si uongo, si uongo.
Mbona wanapunguziwa grade?
Si akili wana, si akili wana.
Si machopi basi.
Si unajua kuna mwingine ako na B plus pia. Kuna dem pia hapo ako na B plus pia.
Swali langu ni mbona mademu wamepunguziwa?
Swali yako jiekee. Juu swali yako haina akili. Mimi najaribu kukuambia.
Ah, nyamaza niende.
Hii swali yake make sense cause si ati hakuna mademu wako na B plus. Ni venye walikuwa nataka.
Mimi sijasema hivyo.
Acha sasa nikwambie. Walikuwa na favor at least wakuwe at least number of them wanaifanya.
Swali yangu ni Stampi.
Ebu cheki, wewe tuambie mbona mnapunguziwa grades?
Eh. Why?
Sa obviously hata nyi mkiangalia, si mnasemanga, si hata ati mnasemanga kuangalia nyinyi maboy mko na opportunities mob.
Kuliko mademu.
But
Kuliko mademu.
Mko na opportunities mingi, afu mnakuwa obviously mnakuwa favored in that kuna vitu zenye nyi mnafanya.
you see, ngoja ngoja nisikie huyu mtu.
Tusikie. Kuna
Mtu ni wa wapi?
Huyu mtu,
hear me out,
Eti
yeah.
nisikizeni.
tunakuwa favored.
Si ndio in that kuna vitu zenye sana sana hizo courses venye umesema, mimi na wewe tutaenda hivi kutafuta kazi, wewe utachukuliwa juu wewe ni chali, watasema ah, demu huwezi fanya hii kitu.
So
Hakuna.
Hiyo kitu kuwa tu hivyo, hakuna venye utasema.
acha basi acha si kufavor. Hebu nikuulize, saa hii tumeenda mjei, wote tumefanya construction, mimi na wewe.
Mhm. Mm.
Kosi nitaka construction.
Na sasa tunaenda mjei kuuliza, then so we niambie wewe, tuseme ni wewe mwenye hiyo building
Iko.
Aha.
na kumekuja ndume na dem, jiweke kwa hiyo kiatu, utaajiri nani?
Mwenye ata qualify kuniniwa.
Si qualification ni the same. Nasema qualification ni the same.
Qualification is the same.
Everything tuiweke ni the same. Utachukua nani honestly?
Sasa hapo mwenye atapita hiyo interview nitamchukua regardless of the gender.
Nasikia tu nimpige mabari.
Sisi unaona sasa nyinyi ndio hao wenye mnafikiria hivyo juu mbona useme mimi nimejipeleka pale kwa
Mimi nasikia tu ni honestly azizi kufikiria. You see,
Inakuwaga hivyo.
mjengo. Champe, mimi nimejipeleka pale kwa mjengo, sawa? Juu najua naweza, kwani siwaonangi wakibeba mawe?
unajua unaweza, lakini one thing to sisemi mwili yako haiwezi.
Sinajua wanabeba mawe. Yeah.
Yes, wewe ni kujua unajua unaweza.
So umeamua muongee peke yenu.
But hujaingia ground.
Sasa mimi ndio
Oi.
Ground ni different.
nijibebe nitoke kwa ndio
Sasa twende tuachie podcast.
Zise wewe kama wewe uradi shit.
Sasa mmeamua kuongea peke yenu.
Lakini inakuwaga hii kitu inakuwaga passion driven.
Zini venye mimi sijaelewa cause you see
Like sawa, inakuwaga passion.
exactly mimi kwangu nasema hivyo, at least English ndio ilikuwa shida kukuja.
Mi sija meet qualification but hiyo kitu mi naijua.
Mimi hata as in sisemi mimi
Unaona? Sija meet qualification ya kuwa lawyer lakini naweza tetea watu kwa koti. Kuna lawyer fulani hivi juzi juzi like sijui ni 2 years.
lakini usiweke kila mtu ni huyo.
Eh, ni sawa.
Unataka kuniambia uta toka hapa wewe siwezi.
Nimesema passion, kenye passion na kudrive nini?
Pana wewe hata nikupate na hiyo passion mimi nakubali kufungwa miaka hiyo tu.
Ezekiel.
Amewin over 20 cases.
Huyo ni huyo.
na
Eh.
Huyo ni
akajitetea akawin tena,
Kama
Aliwin.
by the way,
Aliwin.
ako na passion hiyo ni dunia
ndio
Sasa unaona?
ingine.
ulisikia kuna hii ingine ilikuwa mwenye alishiko hakuwa na qualification mzuri, akaita wenzake wakuja wamtetee. Kumbe nao wenye walikuja kumtetea hawana qualification pia,
Ni wenzake tu.
wakashikwa wote.
wakashika wote. Kwa hiyo yaani unakuja kusaidia rafiki yako, wewe unaita rafiki yako na
Wakajikuta kwa mix.
Unajua
unajua rafiki yako.
Unajua tu rafiki yako ni fala, wewe bado unamuita tu.
But hiyo mimi hiyo kitu inanisumbua kitu. Sijaijua.
juzi niliona kuna jamaa fulani Jamaa tu wa kampo alikuwa ameshikwa kwa koti na kesi nini nini. Huyo jamaa alisimama na demu yake bana. Na wazazi wako hapo.
Alisimama?
Alikuwa hapo, ali stand for his girlfriend.
Sasa
Mbele ya koti hapo.
Mbele ya wazazi na mbele ya koti.
lakini sasa nyinyi mnasema nyinyi unajua mnasema kuna kesi ilikuwa hapo jamaa alisimama na demu yake. Sasa hiyo ni nini mnaongea?
Okay, chambe mmeenda kwa koti.
Kesi ilikuwa ni.
Exactly. Huyu
Ona,
Kesi ilikuwa
jamaa hujui kupeana.
I think ilikuwa kitu kama mada.
bibi manzi yake aliiba kuku na mtu abi.
Ilikuwa story kuhusu mada. Makomrade tu.
Eh.
Sasa manzi yake nani alikuwa na kesi? Nani alikuwa kwa ngori?
Nani alikuwa Kongoli?
Kerubo, huyo manzi yake.
Manze yake but wote walikuwa the same.
Ah, mimi naenda.
Hiyo jamaa kuogopa bwana.
Ah, ngoja mami, ikifika ni mada hapo ndio tunajua.
Wewe enda Kamiti.
Ah, wewe tembea bana.
Wewe enda Kamiti tu.
Dem akuua, dem alihappen kukua kwa crime scene.
Eh, kwa hiyo group.
Lakini alishikwa.
Sasa obviously mtachukuliwa kama masuspects hapo hivyo.
Mm.
Lakini unajua yeye ndiye alifikishwa kotini.
Na kwa hao watu wote ndiye alifikishwa tu kotini.
Kulikuwa na watu, si ati ni huyo
Wote.
Oh, sasa kama hapo ni kitu kingine.
dem peke yake.
Na kwani dem hajui kujitetea?
Lakini unajua pia pale hivyo usiseme hivyo juu hata hujui.
Hajui, amekuwa nishafika naye koti umbwa hii.
Mimi nashuku tushai ni vile sikumbuki.
Wewe ni umbwa.
Ni vile sikumbuki. Unajua kuna wakati vijana walikuwa wanashikango, mimi naona kama nishai kuona mahali.
Lakini ona, acha nikuulize Grace, kuna hii nini? Madem saa zingine mnakwanga petty by the way. Mnakwanga viumbe zingine petty sana.
Ah, madem nao ni peti.
Mbona?
Tukanga tu tunaongea na dem. Nini kujuana tu.
Asema ulikuwa na ni kitu ilikuwa hapa kwa life ya
Eh, huyu jamaa tuambia
Nimesema ni tulikuwa mimi.
wewe umesema mlikuwa mnaongea, sema kitu imekuhappenia.
Na sasa si ni mimi na yeye.
Iweke. Isisitize vizuri kitu ilikuhappenia.
Sawa, nilikuwa basi.
Exactly, yeah.
Aha.
ilikuwa story yako hiyo.
Nilikuwa naongea na dem. Tukapiga tu story ile kujuana juana tu.
Sema nilikuwa naongea na demu yangu. Hiyo ina make sense.
Si dem yangu.
Kujuana vitu gani?
Mate
Ah, basi piga story.
lakini kwa acha niipige juu au labs mimi naweza enda kupiga na huu story hivyo tu.
Kwani ati upige tu
Tuko aje.
Na sasa si
story.
Lakini si ungoje tusikie.
mmepatana mnaongea tu mkijuana.
Nyi mlikuwepo. Hebu ngojeni tusikie.
Eh.
Hata ulikuwa hapo.
Sasa ndo maana nataka kusikia.
Sasa ni ile tu mmepatana mtu mnajuana juana nini nini, si ndio?
Eh,
Obvious mtaanza kuulizana kama unamtaka.
eh, unamtaka si eti
Eh,
Wewe ulikuwa
mnajuana.
nilikuwa
unamtaka.
Ulikuwa
namtaka.
Exactly, yeah.
unamtaka.
Nilikuwa namtaka so lakini hakuwa amefikisha quality zenye nataka kwa dem.
Naiweka hivyo.
Yeye hakuwa anakutaka.
Ah, uongo. Sikiza huyu jamaa kututoka.
Susikize
Yeye hakuwa anamtaka.
Ngoja. Acha nikwambie, unawezaje kukuta dem kama unamtaka? Si ulisha kuangalia qualification yako fiti.
Eh, ndio
Ati
Ndio sasa ukakuwa unamtaka.
umtake. Huyu dem hakuwa
tena
Utakuwaje?
anamtaka. Dem hakuwa kasoro gani?
alikuwa na kasoro.
Hiyo ulikuwa hii kitu.
Hakuwa na mguu moja. Alikuwa na kachaki. Alikuwa na kachaki kiwete.
Ah, ya
Ah, hakuna.
lakini mbona mnafanya tunachekelea nini
ngoja.
Ah,
Kwani
William?
Mimi sicheki.
alikuwa ni mguu ilikuwa shida.
Mimi sicheki.
By the way, unajua kuna movie but yake hivi alikuwa
Sasa tulia nikwambie. So huyu
Alikuwa na kasoro.
ushaangalia qualification na ulibambika nazo.
Yeye aliona alikuwa na kasoro.
dem, ona, sasa kama sasa hivi champe si uko na type yako ya dem, si ndio?
Kama ulikataliwa sema ukweli. Eh?
Uko na type yako ya dem. Huwezi date tu kila dem juu ni dem.
Hapana.
Champia de anatafuta bibi huyu jamaa saizi.
Huwezi oa tu kila dem juu ni dem, si ndio? Kuna ile vitu unaangalianga kwa dem.
Honestly ikifika ni kuoa, I don't think kuna watu wanaangalianga.
Watu wanajikutanga tu wameoa, wanajikutanga tu.
You see, honestly kuoa si watu wengi wana consider hiyo shit yote.
Sasa mimi sikuwa nataka kuoa.
Hata uwezi wewe hata sioni.
Sasa
Aki ngoje tusikie.
Acha tusikie story ya huyu jamaa.
si usikize.
Lakini tutakutafutia mimi nitabidi niambie mgoro wake tumtafutie.
So ili happen huyu dem ni mdark. Mimi napenda mademu weupe. So nikamwambia
Uongo, uongo. Sina mjua, acha nisemange mahali anadanganya uongo.
Endelea.
Habagui.
Usijamshika mic, endelea.
Huyu jamaa habagui saa hii anakuja kujifanya.
Habagui.
Lakini huyu jamaa pia amepeleka na maji.
bwana chambe tu juzi.
Anabaguanga.
Kitu brown si unaona tu hii ni brown.
Zi, sasa susikize,
Mimi napendaga brown.
Unaona hii jamaa.
susikize. Ona susikize Fidel.
Hawa ni sawa.
Susikize mahali shida ilikuja kutokea mahali nasema mademu ni petty.
But ujue mtu mweupe, ngoja.
So dem nilimwambia, mimi nilimwambia
Ngoja nikurekebishe. Mtu mweupe unaonea mbali. So
susikize nikwambie
Ngoja kwanza tusikie shida ilitokea
haukuonanga shida.
kitu nafanya niseme
wapi.
Chambe.
mademu ni petty ni niliambia dem mimi napenda mademu weupe, sipendi mademu wa dark.
Eh. Sasa dem ndio alikuwa anakutaka ama wewe ndio ulikuwa unamtaka?
Na ulimfikiaje?
Ulifikiaje hapo?
Uliendaje mkaanza kuongea nini na
Ah, basi ongeeni.
Ah,
Mungu.
Nelka,
ah,
Usijam.
usikasirike na tunakunini
usijam.
Sasa mbona umejam?
tu.
Pole basi.
Nilipewa namba.
Pole.
Pole.
Nilipewa namba, sikuwa namjua.
Ni wewe ndio ulikuwa unamtaka ama dem alikuwa anakutaka?
Na sasa hii ametuambia aje?
Nilipewa namba.
Huyu jamaa wewe wacha uongo.
Yeye ndio
Kama ulitaka
Basi haya tuambie hiyo
haya ni sawa.
ukakataliwa
story.
Endelea na hiyo
tuambie.
Basi mimi nilipewa namba ya dem.
story.
Eh,
Unaona venye unanitishanga tu namba za wasichana na kupea.
Sema hivyo. Uongo.
chambi.
By the way ni uongo amedanganyana.
So mimi hiyo ni ukweli.
Mimi by the way hata sipendi hizo story.
Chambi.
So mimi nikaitisha namba ya dem, nikaitisha namba ya dem nikapewa.
Kwani hawa idol wa hiyo muda?
Hebu imagine mwanaume akitisha kuitisha dem.
Aliona status akasema nipe huyo.
Hebu imagine.
Nipe huyo.
Hiyo si ni shida.
Ah,
Simsikize.
Agoja kwanza, ami sisikizi.
sawa, acha champe, acha tumsikize.
Hapana.
Endelea.
Acha tusikize hii kitu champe.
Hii kitu ina
So mi nikaitisha namba dem nikapewa. Okay, si madem siku hizi wanatumia filter.
Na kwani huyu jamaa ni mlemavu aje?
Madem wanatumia filter. Hata jipiga filter hapo akaelect skin lakini mweupe.
Lakini wewe kwani hata wewe ni mlemavu, kubali uwe mwenye ako na filter. Unaitishaje namba mtu hujui?
unaitisha hizi namba.
Yaani umepatana oh,
Wewe unaniitishanga na kupea. Wewe.
Chapu unadanganya.
dina ngoma.
Unaitisha ati oh.
U. Hakuna.
Na wewe unaruka.
Si. So huyu dem alijama akaanza kujirimia huo. Nikamwambia madam.
Oju umemwambia unapenda light dark skin, light skin.
Eh, nikamwambia unaweza kwa wewe si type yangu.
Lakini hii story ya huyu jamaa iliend up cause amesema huyu dem alikuwa na filter. So akiwa na filter alikuwa already mweupe.
Yeye aliona ni mweupe.
Si ndio ina add up juu aliona filter.
Wewe usitumiangi filter, si utulie.
Sawa.
Aliona filter.
You never know. You never know why.
Kwa hapana.
Hujamuongezea ile yako. Muongezee, mpatie, fuck off.
Fuck off. Fuck off.
So mi venye niliambia dem mimi napenda madem madaka. Mimi napenda madem mweupe.
Lakini ni sawa,
So
Osa hii ni
sijakataa.
huyo dem
mlipatana ama hii ulikuwa bado kwa simu bado?
Kwa simu ama
Ama
ilikuwa kwa simu.
mshapatana?
isa finally mlipatana ndio ukaona we ni
So venye
Si unaona kuna hii
mzuri.
nilimwona usikize champe.
story, kuna mahali anatupiga.
Venye nilimwambia hivyo akaniambia mimi ni mdark. Nikamwambia but naona ukikaa mweupe. So akanitumia picha yake real bila filter.
Eh.
Eh.
Uone ground sasa venye kunakaa.
Makosa.
Mimi nakwambia ningekuwa jaba, huyu jamaa, hii story ya huyu jamaa
Makosha. Ikakuwa utulie.
Inaweza shika
Ingeshika.
ingeshika.
mbaya.
Wala huyu jamaa ako na story ingine
Kana flow.
Utulie champe niwaambie.
imeflow ya jaba.
Kana flow.
Ona champe tulia nikushow. So mimi nikamwambia nyewe mimi napenda mademu mweupe. Sitakudanganya. So dem akaanza huyo dem
Lakini mimi na wewe tunajua unakulaga kitu yote tu bora. Wewe unakulaga au bagui.
Haubagui.
ameanza kukuwa na huruma kujirimia.
But mimi na wewe tunajua unakulaga kitu yote.
Akakwambiaje?
Mimi nikamwambia tu unaweza kwa wewe si type yangu but ni type ya msee mwingine.
Acha sikize story.
Usijui si ati ni mbaya zi. Wewe si type yangu but ni type.
Unaambiaje hivyo msichana?
Lakini kitu huwa yenyewe huwa
Mimi nakutaka alafu unaniambia ati mimi ni type ya mtu mwingine.
Sasa kama si type yangu.
Wewe unakosea, yeye ndiye alikuwa anatakana.
Oh.
Bwana Fide story ni wewe ulitoa namba ama ni mimi?
by the end alikuwa anatakana.
Wewe ndio uliomba namba.
Yeye ndiye aliitisha namba.
Eh,
Kwani
So wewe ndio
kitu niliona nilibambika na kitu niliona. But of which haikuwa the real.
uliona filter?
lakini hiyo ni uongo.
Eh.
Lakini mimi hiyo story yote nitasema ni uongo.
Sasa hapo pettiness yetu imekuja wapi Anelka?
Juu jamaa chaguangi.
Mbona unaanza kujihurumia, unaanza nini ati oh, makosa si yangu,
Abaguagi huyo jamaa hiyo si uongo.
Hakuna, hakujihurumia juu hakuwa anakujua.
sikujua like
Huyo dem pia alikuwa fala, alikuwa huyo dem alikuwa mjinga kwenda huko.
Ah, huyu hata yeye ni kaa. Sasa imagine mtu ameitisha namba yako then ati akuja kuambia sikuwa nakutaka. Hata huko ana feelings zake.
sikumwambia nilikuwa namtaka, sikuwa namtaka.
Zi umemwambia hapo zi but tu huyo dem hata yeye sijui unless ni uko na shida ya
Nilimwambia tu
Dem labda alikuwa class 8.
zi hata class 8 wewe siku hizi hiyo honestly achana class 8 ni venye tu hiyo ni defilement. Hiyo nayo
Zi like class 8 dropout, si ati ni
hata sijui na survive generation ile ilikuwa development.
azi we.
Kila siku nikiamkanga asubuhi nangojanga tu niambiwe ulishikwa.
na class 8.
Si unasikia ati hao ndio mtu naweza ati nilikuwa nasema nikizima simu nani atanipigia. Unasikia huyu jamaa ndio ananitegemea ati anakuja nitafute kamiti.
Eh, wewe tukato
Sitaki na cut off nyote siwataki.
Ah, zi tunabaki na yeye watu wawili.
nitakupea hata kisu.
Tuna cut off ufala.
Wewe nakutoa.
Nitakupea hata kisu ni cut off nayo. Ama wembe.
Yako hata hiyo hata ile haksu. Yako hii hiyo hata
Fuck off.
Hizo haiwezani.
manual.
Hata shoka nitakupea.
Na sasa hiyo na hii. Lakini huyu jamaa amedanganyana.
Si uongo.
Huyu jamaa kulangi kuna achaguangi kitu ya kukula.
Shida yako uniaminingi.
Wewe mimi ni manzi yako nikuamini. Kama wao hawezi kukuamini, hata kwa sio mkoro wako wanakuamini.
Hiyo ni shida yake.
Kama yeye hakuamini, mimi ni nani nikuamini?
Akitaka kuniamini si hata sikuamini ni yake, kwani hakuamini ni yangu.
Lakini zi hapo umedanganyana.
Sasa mtu kitu anafanyia na kuamini yake mimi nahusiana wapi?
Hapana, lakini sito.
But kila mtu ajue unaweza kwa wewe si type ya mtu fulani but wewe ni type ya mtu mwingine.
Mm.
So kama si type ya mtu usi nini usianze kujihurumia ama kujamjam.
Hata wewe hebu imagine dem akikukataa. Mwanaume hebu niambie dem akikukataa.
Sasa ndio wana
Si una step kwa dem mwingine, shida iko wapi?
By the way, unajua heartbreak, the reason heartbreak ni inakuwa ina affect ni juu ya time umespend.
Hizo memories tu.
Unaona kama hiyo yako hakuna kitu kubwa alisikia.
Huyo jamaa kuna kitu kubwa sana.
Wewe ndio uko na umbwa ni hakuna kitu alisikia.
Wewe unaitisha namba sasa hivi crush ya mtu hiyo masaa hata mjapatana.
Ah, huyu jamaa naye ako hivyo. Huyu naye ako
Hata mjapatana.
Si jambo geni.
hivyo.
Oh,
Sawa, my spokesman niongelele.
Ah, hii si mgeni.
Nipake mafuta.
We si mgeni mwanangu.
una fall na dem na ndio umeona filter.
Ati una fall in love. By the way, hiyo ujinga ya kupata ati mnapata.
Lakini mnaingilia Anelka sana kusema ame fall in love.
Ah, ukitafuta namba unakuwa wewe ukichukua wewe sitakuhesabu.
Ah, wewe unataka mtu mwenye hauna feelings kwake.
Kwa hivyo na fall in love mara ngapi?
Utanihesabu kwa
Mimi
Eh.
nini?
kufall in love unaweza kufall in love unaweza fall in love even 1000 times.
Jua unanishanga namba mingi.
Mm.
Haina hiyo, haina limit.
Umejitetea.
Zio nayo haina limit. Si ni kitu imekubamba? Kwani wewe unapatana na vitu ngapi zinakubamba?
Patanangi nazo.
We
Uko sure?
Mm.
Eh, ndio maana nikakwambia unakulanga zote cause una feelings.
habagui wala
Habagui.
Habagui,
hachagui.
Na uji hii yenyewe unajaribu kama hujaiharibika mwili.
hachagui.
Zote na hujaiharibika mwili.
Hajaifanya nini?
Mimi niko on.
Ana allergy.
Na unajua by this saa hii unasikia Kanairo ndio imeongoza ukedi.
Hiyo story za gava.
Na unajua design umeanza kukua na mwili huku wa hivi. Umeanza unfortunately like hii mwezi tu.
Nakula healthy.
Wa
Hapana.
Hadi ameweza kujifunga vitambaa kichwa.
unanipea ideas.
Nakula healthy.
Wewe hizi ni ma red flag.
We akuwa bedhi ni
Last month hakuwa hivi.
Hadi ameweza
ukweli.
Ni kukula healthy.
kujifunga vitambaa kwa kichwa. Unaficha nini kwa hiyo kichwa unafunga vitambaa?
Unaficha nini?
Hakuna. Mimi sina kipara kama wewe.
Heritage.
Tutoe bwana.
Mimi natoa.
Unajua
Hey, hey, funika tu ndugu yangu.
Sasa ni clear shit, sasa inatoa.
Ah.
Hii yako si familia.
Ah.
Yako si interesting.
Sasa itabidi sasa unaona nini? Naitwa aje? Sasa ni Bald Men Association. Wanapiga safi.
Ukiwa na kipara unajifanya bad.
Alafu bado hata inafaa hata nipake mafuta, kwani bulb ni nini?
by the way, honestly unajua mimi hata siwezi kumbuka the last time nilinyoa kipara.
Bulb ni hiyo kipara mbwa hii.
Haikwangi hiyo kunyolewa nini yote.
Ah ah ah.
Nini? Unaongelelea nini?
Hadi ndio nimepotea hata mimi.
Bald ni
Bulb ni hiyo
Ya bana, mwacheni kutuweka
Hebu involve
kipara bro.
giza
us.
hii story yetu.
bana.
Sijui
Eh,
Involve us.
mliongea yenu.
shamaliza.
Hii story tushafunga hiyo.
Iko inabamba.
Shafunga hiyo chapter.
Hata tutaki, hata labda ndio ingetuma nianze kumuona, hata nasikia kumuona tu.
Bamba.
Kwa kukula kula tu mavitu.
Ai bangi. Mi we, kwa kukula vitu hazieleweki ni wewe.
Lakini chape watu wamekuulizia bana. Watu wamekuulizia uko na miezi ngapi kaa
We, mtu akifall we,
Ulikuwa umetuuliza.
hujakaa shoot?
Ah, sasa ndio maana ulikuwa unasema kama ukipatia tunaweza kutafuta, hatuwezi.
mtu
Uko na miezi ngapi kwa hujakuwa shoot?
Ulikuwa unakufa depression.
Ulikuwa wapi?
mapenzi tamu. Mapenzi tamu.
Uliambiwa nisikuone kwa hiyo podcast.
Eh.
Kwani ulipata Mkamba?
Yeah. We, hapana. Huyo hao wenyewe
Alikusetia kamote?
we, mimi sijui. Lakini tamu watu wangu.
Kuna mtu aliniuliza ule kijana fulani mwenye apendangi
Watu wamekuulizia bana. Wali Vybz Kartel, yule mwenye
Mwenye apendangi?
eh,
anasonga nywele. Umesonga nywele bana?
Ni nini nywele yangu
ule msanii wenu anaitwa
Yule mwenye
inatoshana?
Lakini
anasonga nywele.
nani?
Chapele umetuonyesha mambo. Guy.
Unajua mkuange proud kuwa na mimi around.
Aya.
Guy.
Msanii in the house.
Wewe unajua mnakuwa proud kuwa na
Ng'oa kabisa.
Kunywa maji, kunywa maji.
Ng'oa.
but mnakuwa proud kuwa na mimi.
Ng'oa kabisa.
But mnakuwa proud kuwa na But
Hata tujasikia.
Tunakuwa nini?
Brown.
mnakuwa proud kuwa na mimi.
Ai,
Hebu ni vitu ngapi umesoma through me?
hata yeye tuta assume tu
A lot, a lot.
Na wewe?
nothing.
In fact kuna mtu nimefunza mimi hata nastahili kuwa nimelipwa ni huyu jamaa.
Ni huyu.
Mm.
Umenifunza nini?
Huyu jamaa unajua nikachukua karibu kakikuwa toddler.
Umekalea.
This is like my son.
Ah, Kisumu.
Nilikuwa kachukua kakiwa toddler. By the way unajua huyu jamaa honestly. Unajua wewe unaona matei ya sayu.
Anzia nini? Anzia Kisumu.
Huyu jamaa kuna wakati angebebwa na upepo huyu jamaa.
Anzia Kisumu.
Si ndio huyu huyu jamaa?
Eh. Alikuwa na dedi ukedi.
Mimi nakwambia
Ilikuwa inamaliza.
Ai,
by the way jamaa huyu
Huyu jamaa alikuwa na
ilikuwa
jamaa.
dedi.
malaria.
Hakuna malaria gani
Ilikuwa malaria ya
Wacha
na
Kisumu.
kudanganyana.
ah ah.
Kisumu kuna malaria.
Honestly matei wacha kudanganyana.
Kwani si ni wa wapi?
Nenyewe mlikuwa mmegonjeka kama ni mimi.
Lakini wewe
Si ni wa wapi?
Nani mmoja wenu alikuja kuniangalia na kuniletea
unless kama sio hizo ni zile
Si ni wa nini?
matunda?
leprosy ya kwenda na watu wazee.
Nilikuwa nalala hapa na kuona hivi bro.
Mshanipea matunda.
Matunda gani?
Si fruits.
Ulikuwa na dedi, mtu wa kudedi bado unapewa matunda.
Ungepewa hizo zitakuwa too much protein ukufe.
Hizo ni nini tu unaharibu.
Zitakuwa na zitatengeneza mwili haraka, mwili shtuke.
Jamaa alikuwa na dedi.
Umemtoa mbali na kuheshimu sahi.
My wakati hata
Ai,
Enyewe asante ya punda.
ikienzi ni ni mateke.
Mateke mbaya.
ni cha hivyo.
Man nimekutoa mbali bro.
Nirudishe huko.
Honestly nikiweza kukurudisha huwezi survive.
Nirudishe. Hapo hivyo ndo utaenda ukisema sema nye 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 nye, nirudishe huko.
Hukumwambia kutoe
Eh, nilikutuma.
Si unajua
Tuliona tu, huwezi ona kijana mwenzako anateseka
uhitaji kuambiwa nitoe. Mnaweza muona
na umwache.
na umwache.
asingekubali man.
Ah.
Huwezi like unakuwa tu na roho ya utu.
Bro code. Lazima ningejitolea.
Unasema huyu ni kijana mwenzetu.
Mm.
Eh, acha tumsaidie.
Lakini in short nimewatoa nyote mahali. Wacheni kusema ni yeye tu.
Eh,
Ah, huyu ulinitoa.
Nyote nimewatoa mbali.
umenitoa wapi?
Nani umetoa na wapi wengine?
Umenitoa wapi?
Uko sure ni kule nimekutoa saa hii tukiongea ungekuwa hapa?
Ana Champe.
La, saa hii labda ungekuwa na mtu yako na leprosy.
Eh, ya.
No,
Leprosy yote.
by the way, nime
Eh.
Ugonjwa wa wazee.
model, yeah? Yaani nawaambia mimi ugonjwa wa wazee.
Eh.
Sijawaunda, lakini sijawaunda, ongeeni kweli. Wewe huwezi sema kuna mahali nimekuunda.
Hakuna bwana. Nataka kujipia sifa za wazazi hapa.
Wapi? Wapi Champe wapi?
By the way, I'm like your eldest brother.
Sawa.
Like your dad.
Ongea basi.
Ni sawa Methusela.
I see, I'm not your dad.
Hujatuambia penye ulikuwa ukipotea podcast miezi 10.
Ni sawa Methusela.
Si nimewambia mapenzi.
Ashasema mapenzi.
Mapenzi bana, hamwezi elewa.
Alikuwa amezama kwa kina.
But mimi hii si yangu ya kuitisha namba kwa simu mtu sijui.
Ulikuwa umewekwa.
Yako ni serious.
Mapenzi ya Githu.
By the way, unajua kuwekwa venye
Ulikuwa umewekwa.
Githu kuna mapenzi.
wewe ni kucheza unacheza na yeye.
Penzi ya ghetto venye inabamba, nataka love life.
Hebu mwambie. By the way, hakuna mahali kwa. By the way, hakuna life ya ghetto by the way si mbaya, ni tamu. Shida ni venye unajua hiyo wakati uko kwa life ya ghetto, hatujatoka bado tuko kwa ghetto, hatujaomoka. Niache kuiweka kama tumeenda huko.
Kama ni kitu ya kitambo.
Yeah, but unaona life ya ghetto,
Si God akikubless unakubali tu umeblessiwa ni
but life ya ghetto utamu wa life ya ghetto ni you see at the time hauoni uko juu. At the time uko ushatosheka mahali huko.
wewe unaona tu hiyo umetosheka uko on
You see kama saa hii ushatosheka mahali hiyo level huko. Yes, unang'ang'ana ufike juu, but
Hauna stress.
penye uko sahi.
ile time uko hapo unaienjoy. Anayo ghetto maisha ni tamu. Ghetto maisha ni tamu.
So
Ni akina nani wanapiga luku vizuri kasi watu wa ghetto?
ulikuwa umewekwa.
Ni akina nani wapiga luku fiti kasi watu wa ghetto?
East wanapiga luku.
Yes,
Ghetto kila wakati.
Ni sawa, ni sawa.
Get to the top.
Wewe unajua ghetto ni nini? Unajua hata wewe hujui ghetto. Geshagi Nairobi hapa. Sasa ghetto hujui nini? Ghetto unajua ghetto ni nini?
Sasa ana revolve
Huu ni wa kukaa
Si unaona saa hii kamenyamaza hajui.
between the two.
bypass.
Kuna kitu inaitwa ghetto by the way.
Hiyo ni nini?
Ni kama ndio ocha ya Nairobi, lakini ni ocha Nairobi. Umeshika hiyo statement?
Sijashika. Explain further.
Mimi si mzae ni kuexplainia
Sasa ana
Do further.
father.
cycle yake ni places mbili. Geshagi, Nairobi.
Na Geshagi hapa yeye hajui. Sasa Nairobi iko na Geshagi yake. Lakini si Geshagi Geshagi, ni Geshagi Nairobi. Yeah.
Sasa huko ndo ulikuwa umewekwa miezi 10.
Hazi by the way, maisha ni tamu ya mapenzi. Watu wangu msijali.
Hadi una glow. Must be nice.
Wala.
Hata mimi nitapotea.
Ah, wewe ulishapotea. Ama unasema kupotea gani? Wewe ulishapoteanga watu
Kupotea.
Nitapotea kwa podcast.
Ukipotea uniachie namba yako ya simu usiteseke.
Ah, zi mimi hata sikutafuti, katembee, tembea.
Ama ukipotea ukae tu online.
Walk.
But honestly by the way, unajua mnachukulia hiyo kitu kama ni jokes. By the way ni real.
Nini?
Nini hiyo?
Hiyo kitu ati ukiweza mimi si nani atakutafuta. Unajua huyu msee anaweza kutafuta ni yule msee anaweza kukuokolea in short. Ila wakati uko saa hii, tuongee ukweli saa hii, ile wakati uko na shida kabisa. Nani unajua kabisa ukimpigia menje atakuokolea? Atang'ang'ana juu chini apate akuokolee. Unajua for this si mchezo.
Wewe nani anaweza kuokoa?
Unajua kama saa hii menje yako uko na watu wangapi?
Nini?
Menje yako watu wenye uko na namba zao.
Wengi.
Wengi sana.
Uko sure hao watakupigia?
Zi.
Haiwezi.
Hata acha hiyo sako tu kidogo, hata kama ni wangapi wanaweza kukupigia menje?
Wewe huwezi.
Honestly mimi siwezi kukupigia wewe. Specifically wewe.
Sasa mbona nichukie hivyo?
Specifically wewe.
Unaweza nipigia?
But hata
Angalia call log yako, ishapitaga wiki kazi sijakupigia umbwa hii.
Hakuna kitu ambalo unanipigianga kuniambia.
you see, imagine hata kama ni hiyo.
Hiyo swali gani unaniuliza? Si lazima nikuambie kitu malaya.
You see, simaanishi lazima ikuwe ya maana. Yaani huyo msee ana check tu hiyo.
Kucheck in tu.
Si lazima nikuambie.
You see, hiyo ana check in na hiyo fala ndio when ata notice na hiyo fala na yenye nampigianga ufala hayuko.
Huyu jamaa yuko sawa.
Hayuko.
Anaenda day 2 anashangaa ufala hayuko.
Gone and gone and gone forever.
Day 3 bado yuko.
Sasa hiyo inabidi
Wiki bado yuko. Natafuta ndugu yako alafu niende kwa madhako sasa.
honestly by the way
Lakini jambo unaweza.
mimi nao niko
Kuna siku ulinipigia ukaniambia karibu upigie mama bro yangu once.
Ulikuwa upeleke kesi kwa wazazi.
azi unajua kuna kitu unaweza angalia aka jamaa hajaikosa online. Huyu jamaa hajaikosa online.
Enyewe.
Siku 2 hayuko.
Huyu jamaa ukimkosa online
Hata ilikuwa siku mbili amenipigia mara mbili akapata sishiki simu WhatsApp.
juu hujawahi kuwa offline.
Akanipigia call ya
Hujaikosa.
Hujawahi kuwa offline.
kawaida akapata sikupiga.
Uko alarming.
Ya pili ndo anashika ati, "Unajua karibu nipigie bro yako."
As in, mimi si wa maana, wewe si wa maana ati naweza kutafuta, but ni vile nilishangaa.
Hakuna, nitafute.
Siwezi kukutafuta honestly.
Usikatae.
Ah, oh.
Hiyo ningekosa kushika ningesikia Frida ananipigia simu bwana, unatafuta na jambi.
Ah, oh. Oh.
Kidogo kidogo unatangazwa missing.
Eh.
Ah, hiyo ndio part inaweza bambika.
Tungeenda kwa madhake pale, tukamwambia tu kwa madhake.
Unaona hiyo part ya missing? Lakini sasa picha tungeweka gani na zote unakuwa kwa bomba.
Si hiyo tu.
Honestly by this sisa honestly
Hiyo ndio watu wananijua nayo.
Ati zote.
Tuna crop, tuna crop tu.
sahi tu assume ni CV mnatuma na sahi CV inatakikana picha yenye uko decent.
Tuna crop shingo.
Ongea kweli.
Si tunamcropia tu shingo.
Nani ako na picha decent yenye anaweza tumia mtu amwambie hii nipe kazi niko na hii picha decent?
Mimi niko nayo.
Nipe kazi. Oh, na
Gani? Wacha yenye umeshika mzinga umeiweka na kando hapa chini. Yeah.
Sasa picha decent wewe si unakuanga na zile picha zako umepiga na zile suti zako za 200.
eti picha decent inakaa aje?
Lakini
Niko na picha ya
We
huyo jamaa acha
suti.
wewe.
kudharau suti wewe na wewe hujaivaa.
Budo unajua hiyo suti we.
Wewe hujaivaa suti?
Nishai.
Uongo chambi hujawahi.
Nikuwa mtoi.
Yaani ukakufa unaweza sema usizikwe na suti.
Za Christmas.
Ah, Krisi tu wewe kwani mko watoi Krisi mlikuwa na yango nini?
Walai, ulikuwa unavaa nini?
Jeans.
Ah, mtoto wa juzi.
Ah, wewe na nyinyi kwani ni wa wapi?
Bana ni sisi ama
Wewe basi wewe ni
Cheki ni wa
ni nyinyi?
wajuzi.
juzi.
Siku bai yako kasuti kakiwa complete.
Suti bro. Suti juu chini.
Oversize.
Eh.
Kama nyinyi wazee, nyinyi wazee.
Alafu unavaa nini? Unavaa na Reebok huko chini.
Wewe huyu jamaa kwa ati jeans. Kasuti.
Yaani umegrow
Hiyo ndio by the way, honestly mimi hata mimi sijui kama niko na picha decent ya kutumia mtu.
Haunanga.
Guy,
Hata picha zenyewe hauna.
But mimi hata sina picha zangu.
una picha.
Huyo jamaa hadi hiyo day tukitafutanga picha za poster buda tuliteseka.
By the way, wewe uonangi ikiwa weird?
Eh.
But wewe uonangi ikiwa weird? Mimi naonanga ikiwa weird nikipiga picha. Sijui kama ni mimi naonanga ni kama
Pia mimi naangalianga ngumu.
Ah, picha
mwanaume akipiga picha kwangu naonanga ikiwa ngumu.
Kupiga picha
picha iko tu.
Asa sisemi ni mbaya,
Ni kitu normal.
Si mbaya lakini
Si mbaya.
nasema kwangu mimi ni weird.
ni weird.
Like
mimi kwangu ni normal.
Ah, kwanza selfie ati mwanaume anachukua selfie.
unaona selfie yake ogopa.
Ah, ni weird. Honestly, totally kwangu hiyo ni weird kabisa.
Selfie kidogo, selfie
Mbona
Unakuanga lava.
kidogo.
usitake selfie?
Selfie ni kidogo.
Mm.
Mimi
Ai,
Lakini utalava.
unajua ni
mi sina in fact
Mi sioni shida.
kidogo. But unajua tukijipata hivi ni rahisi sana kupiga picha like ukiwa peke yako.
zi kwako haina shida. Zi nasema solo kwake si weird.
Eh,
Hebu imagine hata mwanaume unaenda unapata kioo kwake. Mwanaume unafanya kioo na nini?
shida iko wapi?
Kwa nini? Ni nini wanaume hawafai kuwa nayo kwa nyumba?
Kioo.
Kioo. Unaweza kioo ni ya
Jiangalie kwa dirisha ukitoka.
Au sijiangalie.
Ya jirani.
zi kwa
Jiangalie
Jiangalie hivi.
gari ukipanda
jiangalie ama kwa
Najiangalie hivi.
pale hivyo.
gari.
Ah, zi, wewe utoka tu, ukiona watu wanakuangalia ndio utajua kuna shida.
Jiangalie kwa dirisha ya gari ukistep.
You see, mwanaume anajitayarishanga na dakika ngapi? 2 minutes zimetosha.
Ikienda sana ikienda sana dakika 5.
Kioo hii ni ya kazi gani sasa hapo?
Mnajifanya.
Si kioo ni ya nini? Mwanaume wapi?
Sikujiangalia.
Wewe by the way unachukua kioo unajiangalia wapi?
Si mwili. Najiangalia.
Ulijiangalia jana, umejiangalia leo.
Mhm.
Leo.
Leo si
Ni nini hiyo unaona
Kesho.
nimevaa nguo different.
Kwani hujui
unataka kuniambia hizo nguo zako hii mwaka yote, hiyo mwaka
Leo uso yangu maybe niko na tuvitu kwa uso.
hujui venye nguo inakaa kwako?
yote hujarudia hizo nguo?
Sijui, sijui.
Na
Hujarudia hiyo nguo?
Sijui nanitoaje leo, labda nime add weight ama nime lose weight.
Haujaad basi kesho usiangalie.
Sijui,
Kesho usiangalie.
una wait 24 hours.
sijui.
Kutoka kesho usiangalie hujaad na uadd tena until next year.
Labda nimeiva vibaya.
24 hours.
Ah, we.
Acha uambiwe kwa barabara umevaa.
Kwani
Acha uambie na hapo kwa barabara.
Mbona niende niaibike huko nje? Kwanza
Unaibikia nini?
But kwa dem, zi kwa dem.
Nairobi watu kama kuna place watu wana mind business yao ni Nairobi. Mtu hata kuambia
By the way, shida ya Nairobi, lakini uongo. Utajua zi, utajua cause watakuwa sha kuchukua picha.
utaangaliwa tu hivi vibaya tu ukipita.
At the time unaingia kwa gari, utaona ukitrend.
Wewe unapata una trend.
That
Ai,
Unapata trend.
is that's a way ya kujua.
eh. Ah, ah.
sasa ushakuwa famous.
Iko
Yeah.
Hey, no.
sawa.
But hiyo ni famous mbaya.
At
Hey,
Unajua shida moja itaisahau hiyo famous hiyo. Hiyo shit tumefanya itaisahau.
Eh, bwana, internet doesn't forget.
least kuna wenye atakutafuta utakuwa brand.
By the way unajua
wananitafuta.
Pole pole.
Hakuna vitu zenye ukifanya hauwezi attract brand yoyote.
Hmm?
Ati umekuwa famous juu ulikuwa unakaa vibaya vibaya. Hiyo ni brand gani una attract?
You see
Una attract hata.
Brand ina kingi tu na following.
Unaweza pewa hata brand ya juu
ina hakika as long as ulishafika hapa hivi. Kwani saa hii nikitaka
Eh.
brand ya mafuta hata inaweza amua.
marketing ya kitu fulani, natafuta mtu mgani? You see, at the time umetrend hiyo kitu,
Unaenda kama following.
Mm.
at the time umetrend, si hujafika hapo utakaa.
Watu watataka kusikia unafanya nini next.
Yeah. Watu wanaangalianga sasa next unafanya shit gani mbaya.
Sa next fanya tu hiyo ujinga yenye umezoea.
Kumbe hiyo next shit unafanya mbaya ni kitu na una advertise.
Una advertise eh.
Mm.
Yeah.
Hiyo ujinga yako ndio uzoe kufanya sasa.
Eh.
Na wacha kuisema ni kama ni yake, ni kusema tumesema Aki anaiweka ni kama
Aki.
Uko anangoja hapo na
ni yake.
Vibaya.
chance.
Anchukianga tu.
Si
Ni kama ako na grudge.
Mhm.
Yeah, but si poa. But mwanaume kioo ustahili kufanya. Mwanaume kioo ni ah. Hii hata pitia by the way kwa TV ukiangalia.
Na kama huna
Pitia tu kwa mlango ya ukiangalia.
sikuna dirisha, sikuna kia jirani, dirisha ya jirani hapo.
Unaona kioo ya jirani? Pitia ukia. Hata ni wapi unaangalia by the way.
kichwa.
Mujiangalie nikitembea.
Mwanaume nguo iko na zip hapa. So obvious utavaa vibaya.
Umevaa viatu,
Viatu kwani unaweza vaa, ai, kwani uko na miguu zote ni za left.
umevaa tisho,
Tishu umevaa.
ulioga,
Hata ilikuambia ukivaa wenyewe hiyo ni saidi.
wewe iko laweka ikafiti.
Ni nini ingine? Mwanaume ukivaa dojo, ukivaa tisho na utu ndula yako utoke, ni wapi pengine unavaa?
Umesugua meno.
Mimi hata mangeusi tunawapea ruhusa juu makeup itachukua the 13 hours.
Mm.
Na hapo kwa makeup bana.
Dema anastahili kuamka 5 hours bila tu.
Eh, bwana, no mchange tu bwana.
Hapo kwa makeup.
Ah ah.
Makeup imefanya.
You see, by the way, unajua kuna kitu sha unlearn, kuunlearn ni kazi. Sasa hawawezi acha hiyo.
Labda tu mani tu.
Okay, makeup
You see ni kama venye
Na bado unapata mademu wengine kuna tu maumbo hawajui
ebu make me understand makeup iko na shida gani?
honestly mimi sina shida nayo.
kupaka. Kuna mademu hawajui kupaka makeup.
Zikuna mwenye ana overdo, but
Hiyo ndio ni kweli.
Eh.
honestly mimi sina shida nayo.
Si kwa overdo, hawajui.
Oh, ina make sense.
Hawajui walai.
Ka ujui ya ina make, but
Unapata like Skin
But hii kitu nilikuwa nadhani nazaliangwa kwa jinsi.
kuna ile little knowledge unafaa ujue, like skin tone yako inakaa aje.
Kuna ile wapi kuna shule ya hiyo?
Mm.
Mtu tu anakaa mimi ameenda amepaka sijui color ingine.
Ya mtu ya light skin.
Honestly, mi makeup majority ya wenye wanapaka hiyo makeup ni wenye wanakaa wewe basi.
Ah, zi. Kuna tu light skin tu, kuna tu dem mrembo fiti ako tu sawa.
But ni nani atapaka ikae vibaya?
Ah, wengi bro hawajui kupaka.
Si ma light skin wengi.
Wengi, mademu wengi hawajui kupaka hizi vitu.
Ah, ah, tafadhali heshimu hiyo rangi hata.
Unapata amechora eyebrows inafika huku.
Siku hizo wasichana weupe bwana.
Nini?
Eh, na sisemi ati chocolate, lakini huyu asiongee.
Acheki usikie huyu jamaa. Wewe tulia.
Jamaa yeye bora tu yeye.
Bora ni msichana.
By the honest hata mimi niko sawa na hiyo. You see, feelings it doesn't matter venye anakaa.
Huyu jamaa anafyeka kila kitu.
But yeye shida yake ni moja.
Nimeharibia jina ya kutosha, nimeenda.
Fyeka kila kitu.
Lakini poa by the way. Kazi ndume.
I'm gone, gone and gone and gone forever.
Bora ameambiwa hi. Akiambiwa tu hi ni hivyo.
Jamaa wetu
Unataka kuamini?
Mwisho.
mwisho.
Nataka uende utafute beshte yako,
Ah,
Yeah.
umwambie ambia hi, naitwa Nyambu.
Ni hivyo, ni hivyo.
Naitwa Nyambu.
Kweli hai.
Naitwa Nyambu, ni hivyo.
bas.
Mi ni light skin.
Ba.
Twendeni huko.
Kwanza ajaribu amtumie kapicha akiwa na mimi.
Mi ni msichana bo.
Ah, wa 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 wa.
Eti mi ni msichana.
Mimi ni msichana kutoka Kiambu.
Aseme tu yeye ni msichana.
Yeye ni msichana bas.
Eh, bas.
Ii.
Light skin.